Leo mmekuja hapa tarehe 25 mkajua jambo hili limefanyika baada ya tukio la juzi. Hapana, tulikuwa tusaini mkataba huu kabla hata mimi sijaanza likizo ya sama, ilikuwa iwe tu kwa mwezi wa 6. Bahati mbaya mimi nikawa nasafiri, ikabidi iahirishwe. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo wakati nikiwa kwenye adhabu. Kwa hiyo wao hawakuni approach au hawakunifuata eti kwa kuwa nimefunguliwa. Hapana, tulianza mazungumzo muda mrefu. Deal kubwa kama hii haiwezi kuwa itokee Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Hapana, ni mazungumzo ya muda mrefu. Kwa hiyo hata hivyo nawashukuru makampuni mengine yote ambayo tunaendelea kufanya kazi na walionipa fursa. Na ikija nyingine kama haifungamani na brands nyingine, niko tayari kutumikia, lakini haiwezi tena kuwa kampuni ya insurance au makampuni mengine ambayo nafanya kazi nayo, kwa sababu kuna ile exclusivity ya kimkataba. Asante.
Hujanijazia la mwisho kuelekea huko mbele mara baada ya kufungiwa, pengine umekuwa na kauli kuhusiana na hilo swala, kwa maana mara baada ya kauli ya TFF kwamba bwana uko huru sasa, milango unaionaje baadaye?
Sasa hayo ajuaye ni Mungu, lakini mimi nitafanya kazi yangu ile ile tu ya ambayo imenifanya leo ni Haji. Sasa makampuni ndio watakayoona, lakini najua katika kipindi kinachokuja insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu neema zitazidi kufunguka kama yeye mwenyewe Mungu ametupangia, na sio mimi tu. Mimi pia ni, ukiacha mke wangu kwamba ni mke wangu, lakini ni meneja wake. Wiki ijayo nadhani tutawaita mahali hiyo ni yake ku sign deals. Wakati mwingine Mungu tu ndo hupanga, sio kwa sababu ya sasa, kwa maana ya baadaye waje tu, isije tu kampuni ya insurance, yaje tu. Mimi sitatafuta fedha bwana. Sasa naishi dunia hii ufanye nini? Ufanye umwabudu Mungu, lakini utafute riski ya halali, na hizi ni riski za halali zinazokuja. Na hayo tumwachie Mungu, mdogo wangu.
Sana. Mimi nilitaka niulize kidogo nje ya Manara, wewe ni wetu sisi wote, kwa upande wa sport upo na upande wa muziki pia una marafiki zako wana muziki. Na swali ambalo mimi nitaka kujua ni kwamba Nasib wimbo wake mpya wa Komasava unafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Hapa kati tuliona Chris Brown ameucheza, hatukusikia kauli yako, lakini jana msanii kutoka Marekani tena Jason Derulo ameucheza wimbo huo wa Komasava kwa mara nyingine. Labda kama Bugatti rafiki yake Nasib Diamond, kuna lipi ambalo unaweza kutuambia?
Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye anaalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 insha Allah, insha Allah takuwa naye, basi baki hivyo. Swala koma sava kama sava bonjour, tukutane tarehe 4.
La mwisho hapa, Haji hongera, lakini pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Juzi tuliona shemeji yetu hapo alifanya interview na alipewa challenge ya kuangaliwa kwenye pochi yake, na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikutwa ni udongo, na udongo umekuwa ukitumika na mama zetu wale ambao wanatarajia. Kwa hiyo hongera kuwa tunatarajia mjomba.
Sasa rafiki yangu unazungumza vitu ndo yale yale, tuko nje ya content, lakini nikuhakikishie mke wangu yuko salama, na kwa sasa tunapanga maisha na watoto wetu ambao tumejaliwa. Jumla tuna watoto 5. Hatujapanga kupata mtoto hivi sasa kwa sababu malezi yanahitaji nguvu kubwa ya kiuchumi, malezi bora.
Kuzaa ni mpango ya wazazi. Dunia sasa hivi huwezi kuzaa tu unazaa tu, hapana. Watoto sasa hivi kama hivyo mnavyoona, insurance sio kitu cha mchezo, kuna shule. Kwa hiyo mimi na mke wangu sasa hivi hatujapanga kwa hivi sasa kupata mtoto mpaka pale ambapo tutakapopanga, na wala hatutaki kupangiwa wala hatuna haraka. Huyu bado binti mdogo, anahitaji kwanza ale maisha na Bugatti. Wakati wa mambo ya kubeba beba mimba sasa hivi hapana. Nimemwambia subiri, nitakapokuwa tayari nikihitaji. Mimi na mtoto mdogo anafika mwaka na nusu sasa, uanze tena kuongeza, ngoja hawa wadogo wakue, hawa wamalize shule, wapishane, wamalize chuo, tusaidiane maisha. Lakini mambo sasa hivi kwamba udongo au karanga kwangu hayapo na bado kidogo, labda after Mungu akinijalia, labda after 2 years or 3 years, not now. Swali ya mtego haya bana. Kwanza ni kweli unapofungiwa kuna baadhi ya makampuni yanaweza yasikupe ubalozi, lakini mimi nadhani nilipata bahati katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, na hasa baada ya kuwa na mke wangu namjua kwa jina ZAYLISA Zainab, deals zimekuwa nyingi sana za makampuni tofauti tofauti. Nadhani wewe ni shahidi na wenzio mmehudhuria mara nyingi katika, sio kwa ufundi wangu wala sio ujuzi wangu wala sio mimi hodari sana.
Samia.
Ukiuliza swali tu pembeni, angalia kamera, usimwangalie hivi.
Kwa kuongezea hilo la Mama Samia, ndugu yangu, ni kwa sababu tu huwa hatuna utaratibu wa kusema yale mema yanayofanyika katika kipindi cha miaka mitatu, na mimi nawaruhusu mkafanya research. Eneo la sekta ya afya upande wa serikali na upande wa uongozi wa Mama Samia amefanya vizuri mno kuliko miaka yote ya uhuru wa nchi hii. Zamani mashine kama MRI unaipata Muhimbili tu, na huko nyuma kabisa ilikuwa mpaka watu waende Aga Khan ya Nairobi. Lakini leo hospitali zote za rufaa wana MRI machine. Hakuna hospitali ya mkoa ambayo haina ile mashine inaitwa CT scan.
CT scan.
Haipo. Katika kipindi cha miaka mitatu Bi Mkubwa amepeleka CT scan kila hospitali ya mkoa. Hakuna hospitali ya levu ya wilaya ambayo haina x-ray. Haipo. Haipo. Yaani idadi ya hizi mashine zilizowekwa katika mahospitali nchi hii katika kipindi cha miaka mitatu nyuma ni nyingi kuliko idadi ya mashine zote zilizowekwa kabla, yani miaka 60 ya uhuru. Yaani namba ya mashine, vifaa tiba vilivyojazwa kwenye mahospitali ya nchi hii ni kubwa katika kipindi cha miaka mitatu kuliko miaka 60 ya uhuru toka mwaka 61. Lakini watu hamsemi wala hamwambii sifa hiyo. Na hakuna mwanadamu, kitu cha kwanza priority ni afya. Kitu cha kwanza ni afya yake. Ameboresha sana sekta ya afya sana. Bado changamoto zipo, lakini katika hili ni waandishi mumsifu, mumsemee. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la sekta ya afya. Kwa hiyo sisi ambao tunapata hii bahati ya kusemea mambo mbalimbali ikiwemo kama hii ya kampuni yangu hapa Jubilee, tutaendelea kusema mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye eneo la sekta ya afya. Asante.
Swali zuri sana. Ningependa kusema hivi, Jubilee tumeiangalia jamii kwa mapana sana. Tumemwangalia mtoto, mtu mwenye familia na mstaafu, lakini pia tukaenda mbali tukaangalia na kipato. Watu hao wanaweza wakawa wanatofautiana umri, lakini wanatofautiana kipato pia. Kwa hiyo tumetengeneza bidhaa ambazo ukiwa na mtoto ambaye ana miaka kati ya 0 mpaka 18, Huyu ni mtoto kimsingi ambaye hajawa tayari kuingia mkataba. Kampuni nyingi za bima hazitoi bima kwa mtoto peke yake bila kuwa na mzazi. Sisi tuna bidhaa ambayo tunaita JKR Junior, mahususi kabisa kwa ajili ya watoto kuanzia miaka 0 mpaka 7. Hii ananunuliwa mtoto mwenyewe bila kuhitaji kuwa chini ya usimamizi wa mzazi. Tukaiangalia pia familia, tukatengeneza bidhaa nyingine ambayo tunaita JKR Premium. Hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya familia. Ukomo au idadi ya wanafamilia ni Mungu alivyokupangia. Sisi hatusemi mwisho watu 4, watu 6, watu 8, uwe na watu 12 kwenye familia, utawaingiza wote kulingana na Mungu alivyokujalia. Tukaenda mbali pia tukaangalia wastaafu. Kampuni nyingi za bima za binafsi hazina cover kwa ajili ya wastaafu. Sisi tukaenda mbali tukatengeneza cover inaitwa JKR Senior. Hiyo ni mahususi kabisa kwa ajili ya wastaafu kuanzia miaka 61 mpaka 85. Hatukuishia hapo, tukaenda kuangalia wale watu wenye kipato kidogo kidogo, tukatengeneza bima inaitwa Pamoja Afya kwa ajili ya watu wa chini wenye kipato kidogo kabisa, ambayo ni kwa mwaka unachangia chini ya 200,000 kwa mwaka mzima. Tukaenda mbali tukaivunja vunja hiyo bima ili watu waweze kulipa kwa mwezi, ambapo kwa mwezi mtu anaweza kuchangia shilingi 3,000 tu kwa mwezi na akapata matibabu ya bima kwa mwezi mzima. Kwa hiyo sisi tumeiangalia jamii kwa ajili ya kusapoti initiative za mama yetu Mama Samia aliyekuja na slogan ya bima ya afya kwa wote. Sisi tumetengeneza bima za afya.
Ijayo kuna mahali mimi na mke wangu tutawaita tena. Ndio Mungu huyo upanga yake badala ya wanadamu kupanga yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Jubilee Insurance, ibariki Tanzania, ibariki Afrika na shukran sana. Thanks.
Asante sana. Kama nilivyosema, hatua ya kwanza ilikuwa ni utambulisho. Hatua ya pili tunaingia kwenye kusaini mikataba. Nitaanza kusaini mimi alafu nitampa Bwana Haji. Hapa tuna nakala mbili, moja ni kwa ajili ya kampuni, moja ni kwa ajili ya Bwana Haji na familia.
Najua swali litakalokuja, mkataba muda gani, hela kiasi gani, hiyo ni siri ya mkataba. Wala msiulize kwa sababu wasijibugi hilo swali. Sije nikaletea tabu na TRA. Kwa hiyo ni siri baina ya pande mbili.
Nitasaini hapa chini. Okay. Asante. Zoezi la kusaini mkataba limeisha. Kwenye hili linalofuata naomba nimsimamishe Bwana Haji na mke wake. Tuna slogan yetu tunasema tibiwa kifalme. Hii kadi tunayompa mfalme hapa inamruhusu au inamwezesha kutibiwa Afrika Mashariki bila referral. Yaani yeye akiwa Kenya, akiwa Tanzania, akiwa Burundi, akiwa Uganda, anaingia tu hospitali akiwaonesha kadi yake ambayo nitamkabidhi hapa, anapata huduma bila changamoto yoyote. Na kama alivyosema, ikionekana basi nchi zote za Afrika Mashariki imeshindikana, tunaweza kumpeleka India na Pakistani kwa ajili ya matibabu zaidi, yeye na familia yake. Naomba nichukue nafasi hii kumkabidhi Bwana Haji kadi na zingine kwa ajili ya familia zitafuata. Asante sana Bwana Haji.
Asante sana bwana. Hii itakaa kwenye wallet yangu. Kuna kadi ya NIDA kwenye wallet. Yeah. Ukiacha hizi kadi za benki hizi sizitoi, kuna kadi hii ya NIDA ambayo ni muhimu kama Mtanzania. Hizi za benki tusifiche hizi. Alafu kuna kadi ya Yanga hii hapa ya mwanachama, samahani lakini kwa wengine. Alafu kuna kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna kadi ya NIDA, kadi ya Yanga, kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hii nayo itakaa juu kabisa kwa sababu maalum. Kwa hiyo taweka hiyo. Asanteni sana. Shukran brother.
Anasema tusimame pia kwa ajili ya mikataba.
Kubadilisha. Sawa.
Baada ya kuwa tumeshasainishana mikataba, nimemkabidhi kadi yake. Naomba sasa hatua ya mwisho iwe ni kumkabidhi mkataba wake ili aishi mkataba na sie tuishi sehemu yetu ya mkataba.
Asante sana. Shukuru sana. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Naulize maswali tu basi. Kama kuna maswali.
Mimi nimependa rangi zenu.
Hapa mnamsikia director akisema kwamba watanikabidhi kadi, na katika makubaliano yangu ya kimkataba na wao, kadi hiyo itaniwezesha kutibiwa katika hiyo category ya premium class
Class. The highest.
highest, yani hospitali yoyote iliyo kubwa unaojua wewe Tanzania, mimi na familia yangu wakiwemo mke wangu na watoto wetu wanne tutapata nafasi ya kutibiwa kupitia hiyo kadi. Sasa ningewashauri Watanzania wenzangu tujiunge na mifuko ya bima ya afya, lakini hususan Jubilee Insurance ambayo inakupa guarantee ya bima yako, inakupa guarantee ya tiba yako. Mimi niwashukuru sana mara nyingine Jubilee kwa kuona naweza nikawatangaza, lakini kwa